Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibuni sana katika kipindi hichi ambacho tutakuwa tunaelezana mambo mbalimbali yanayohusu mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kama tulivyoeleza katika kipindi kilichopita, dalili zinazoonesha kufaradhishwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kufunga, lakini hikma zilizomo ndani yake tumeziangalia. Na katika kipindi hichi basi tuangalie ni wakati gani basi inawajibika kufunga hii Ramadhani. Wanazuoni rahmatullahi ta'ala alayhim wanatuambia yabda wujubu saumi shahri Ramadhan idha ulima dukhuluhu. Inawajibika kufunga mwezi wa Ramadhan mara tu baada ya kujulikana kwamba mwezi umeshaingia. Sasa wakasema kwamba walililmi bidukhulihi thalathu turuq. Sasa kujulikana kuingia kwake mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kuna njia tatu ambazo zinaweza kutujulisha kwamba mwezi wa Ramadhani umeshaingia. Njia ya kwanza ni ru'yatu hilalihi, kuweza kuona ule mwezi wa kuingia katika Ramadhan, kwa kauli yake Allah tabaraka wa taala katika Suratul Baqara aya 185, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Sasa yule ambaye ataiuona miongoni mwenu mwezi basi na afunge. Kwa hiyo amri ya kufunga imeambatanishwa na kuuona mwezi huu ama kuushuhudia. Kwa hiyo kuna tafsiri mbalimbali hapa, shahida kwa maana hadhara, kwamba ataikuwepo, kwamba shahida kwa maana raa, ameona. Lakini tuweke pembeni kidogo ikhtilafu hizo, tuelezane yale mambo ambayo tunakubaliana kwanza. Kwa hiyo yule ambaye ataiona miongoni mwenu mwezi basi na afunge. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi muttafaqun alayhi kwamba sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekanwa kwake mwezi, wa aftiru liruyatihi, na fungueni kwa kuonekanwa kwake vile vile mwezi. Kwa hiyo faman raa alhilala binafsihi, sasa yule ambaye ataiuona mwezi yeye mwenyewe nafsi yake, wajaba alayhi sawm, basi itawajibika kwake yeye kufunga mtu huyo. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kuthibiti kuingia mwezi wa Ramadhan ni kuweza kuona kwa macho. Hii ni moja katika njia zinazothibitisha kuingia kwa mwezi wa Ramadhan. Ama njia ya pili ni ashahadatu ala ru'yatihi, kuwepo na ushahidi wa kuonekanwa kwake. Wamekuja mashahidi waadilifu katika vyombo vinavyohusika wakathibitisha kuonekanwa kwa mwezi huu wa kuingia katika mwezi wa Ramadhan, basi itawajibika kufanyia kazi ushahidi ule hata ikiwa watu wengine hawajauona. Kwa hiyo ima kushuhudia kuonekana kwake au al-ikhbaru anha, au kupewa habari kwamba mwezi ule umeandama. Kwa hiyo fayusamu bi ru'yati adlin mukallaf, kwa hiyo patafungwa mwezi wa Ramadhan kwa kuonekanwa na mtu ambaye ni mwadilifu. Mwadilifu kwa maana anasimamia yale mambo ya dini yaliyokuwa wazi ya dhahir, haonekani kukhalifu mambo ya dini. Kwa mfano anaonekana kuswali swala tano, anaonekana kwamba hakhalifu mambo ya dini dhahir shahir. Kwa hiyo akionekana ni mtu ambaye mashallah ni mtu wa dini kabisa, mazingira yake ni mazuri, anaonekana kuswali na Uislamu, basi huyu ndiye ambaye ataichukuliwa ushahidi wake. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa ni mwadilifu tena mukallaf, aliyekuwa ni mtu mzima sio mtoto. Kwa hiyo yakfi ikhbaruhu bidhalik, na inatosheleza kutoa habari kwa jambo hilo. Hii ni tunaipata kwa kauli ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma aliposema, taraa annasu alhilal, watu walioneshana mwezi. Fa akhbartu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anni raaituhu, nikampa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba na mimi nimeuona mwezi huo. Fasama, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga. Wa amara an-nasa bisiyamihi, na akawaamrisha watu wafunge mwezi ule. Kwa hiyo hadithi hii amepokea Imam Abu Daud na wengineo, na akaisahisha Ibn Hibban na Al-Hakim. Kwa hiyo hadithi hii inatuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuona mwezi wala baadhi ya masahaba hawakuona, lakini kwa kuwa Ibn Umar aliuona na akaenda kumpelekea habari Mtume sallallahu alaihi wasallam na akajiridhisha kutokana na uadilifu wa Ibn Umar, Pamoja na taklifi yake kwamba na yeye ni mtu mzima, basi amefunga na akawaamrisha watu wafunge. Kwa hiyo hapa vile vile inaonekana kwamba hizi habari zikipatikana zinatakiwa zipelekwe kwenye yule mhusika anayeshughulikia masuala haya, na mhusika wakati huo alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Ibn Umar hakumpelekea mtu mwingine yoyote zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndiye aliyetoa amri ya kwamba watu wafunge. Hiyo ni njia ya pili. Njia ya tatu ni ikmalu iddati shahri Shaabana 30 yawman, kukamilisha idadi ya siku za Shaaban kuwa ni 30. Mathalan haukuandama mwezi 29, kwa hiyo tukaendeleza 30, basi siku ya pili tuna, hata kama hatukuona mwezi, basi tunajua kwamba Ramadhani imeshaingia. Anasema wanazuoni, wa dhalika hinama la yura alhilal lailata 30, na hiyo ni pale ambapo mwezi hautoonekana ile mwezi 29. Wakasema kwamba maadami wujudi ma yamna'u ru'ya, pamoja na kutokuwepo kile ambacho kinazuia kuonekanwa, kama vile min ghaimin au qatar, kama vile labda mawingu au kitu chochote ambacho kinaweza kuzuia kuonekana kwa mwezi, ikawa havipo vitu hivi lakini haukuonekana. Au maujudi shay'in min dhalika, au kwa kuwepo kitu kama hicho, ima kwa kutokuwepo au kwa kuwepo, ikawa haukuonekana tu, basi pale tayari tutahukumia kwamba mwezi huo ni 30. Liqauli sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, innama ash-shahru 29 yawman, hakika si vinginevyo mwezi ni siku 29. Fala tasumu hatta tarauhu, basi msifunge mpaka muone mwezi huo. Wala tuftiru hatta tarauhu, wala msifungue mpaka muone. Fa in ghumma alaikum faqduru lah, sasa ikiwa kutafanya kiwingu juu yenu, basi ukadirieni kwamba mwezi huu ni mwezi 30. Hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi. Na maana ya uqduru lahu, kadirieni kwamba atimu shahra Shaabana 30 yawman, kamilisheni siku za Shaaban kuwa ni siku 30. Kwa hiyo hii ni njia nyingine ya kuonekana ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kukamilisha siku za Shaabani kuwa ni 30. Na funga hii italazimika kwa kila Muislamu ambaye ni mukallaf, aliyetezwa nguvu, kwa maana ni mtu mzima ameshabaligh, tena qadir, ambaye atakuwa ana uwezo. Kwa hiyo yule ambaye si Muislamu, kwa maana ni kafir, huyu yeye funga haitokuwa ni wajibu kwake yeye, wala yasihu minhu, na wala akifunga haitosihi. Fa in taba fi athnai shahri, ikiwa atatubia katikati ya mwezi na kusilimu, basi atafunga zile siku zilizobaki, na wala haitomlazimu yeye kufunga zile zilizopita, kwa sababu ilikuwa si wajibu wake, kwa sababu ilikuwa si Muislamu. Lakini vile vile sio wajibu kwa mtoto mdogo kufunga, sio wajibu, lakini tu atapofikia umri wa tamyiz miaka 7 na akawa anaweza kupambanua, basi atazoeshwa na wale wazee wake na wazazi wake, walezi wake kufunga, kwa sababu ndivyo walivyokuwa wakifanya masahaba, ili kwamba akulie katika ibada na kuzoea ile funga yenyewe. Lakini vile vile haiwajibiki funga kwa mwenda wazimu. Mwenda wazimu hatolazimika kufunga, na hata akifunga katika hali ya wenda wazimu wake, funga yake hiyo haitosihi, kwa sababu hatoweza kutia ile nia hasa ya kufunga, na nia inatokana na mtu ambaye tayari ameshakuwa ana akili. Kwa maana hiyo basi, hata wale ambao akili zao zinaingia na kutoka, wazee sana, kwa hiyo wale watachukuliwa hukumu ya kwamba hawa funga kwao sio lazima, kwa sababu akili tayari haipo. Kwa hiyo itaangaliwa kwamba akili je, zinakuwepo wakati mwingi au wakati mchache. Ikiwa wakati mwingi zipo akili, basi tunatakiwa tumchukulie kwamba huyo ni katika watu wanaolazimika kufunga. Kwa hiyo kama atatolewa fidia au atasubiri siku atazoweza, atakuja kufunga. Lakini yule ambaye muda mwingi yeye akili hanazo, kwa hiyo huyu itakuwa ni kama mtoto ambaye halazimiki kufunga wala kutolewa fidia. Lakini vile vile Haitolazimika funga kwa mgonjwa ambaye hawezi kufunga au msafiri ambaye yuko safarini, safari inayoruhusika kisheria. Kwa hiyo kwa udhuru kama huu funga haitokuwa ni lazima, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, faman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhra, yule ambaye atakuwa ni mgonjwa au yuko safarini basi atakuja kulipa katika siku nyinginezo. Kwa hiyo mtu ambaye ni mzima kabisa wa afya na ambaye amekaa katika mji wake atatakiwa afunge. Kwa hiyo khitab, kwa maana amri ile ya kufunga imemwelekea yule ambaye yuko mkaazi wa mji, tena ni mzima kabisa, si mgonjwa, na tena yuko safi kwa kina mama, kwa maana hayupo katika siku zake wala hayupo katika nifasi ile. Kwa hiyo hawa wote hawa itawalazimu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo wale ambao watakuwa ni wagonjwa tena maradhi ambayo yanatarajiwa kupoa, kwa hiyo watasubiri mpaka watapopoa, atakuja kufunga. Lakini wale ambao wana maradhi ambayo hayatarajiwi kupoa, hawa watakuwa wanatoa fidia kwa kila siku, kulisha maskini mmoja au kutoa kibaba kimoja cha chakula au cha mchele. Inakuwa tayari jukumu limeshaondoka la siku ile. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba funga ni fardhi, inaingia kwa kupitia zile njia tatu zilizotangulia kuzitaja na inawalazimu hawa ambao tumewataja. Kwa hiyo tunamwomba Allah tabaraka wa taala tupe taufik ya kuifunga Ramadhani kama alivyotaka na kuweza kuyafanya yale yanayomridhisha na kuacha yanayomkasirisha. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala tupe taufik katika khairi na atuepushe na shari. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.